Yes, kusudi mtu aweze kuelezea Pi ni lazima kwanza achutame. Kusudi mtu aweze kuelezea Pi vizuri ni lazima kabisa arudi chini, apige magoti kwa Kokkalis, ajifunze upya. Kwa wale wote ambao wamekuwa ni wataalamu wa cryptocurrencies ambao tunaita wataalamu chwara kwa habari ya Pi, wanapoelezea tunaita wataalamu chwara, mentauchwara, kwa sababu wanachukua mazingira ya Bitcoin, ya Ethereum, mazingira ya Solana, mazingira ya BNB, mazingira ya coin mbalimbali zingine zile za kawaida, traditional coins, zile za mwanzo zile, ndio wanataka kuielezea Pi, kitu ambacho kinakuwa ni different. Yeyote yule ambaye anajaribu kuielezea Pi lazima achutame, yaani mtaka cha uvunguni sharti ainame. Ukitaka kuifahamu Pi barabara na kuielezea vilivyo kikamilifu, lazima urudi chini kwanza, piga magoti kwa Kokkalis, umsome vizuri anataka nini, ujifunze kwake vizuri kwa utulivu na kwa kutumia akili, na uvue kabisa, empty your cup. Vua mavazi yako ya zamani hayo ya cryptocurrencies ndio uweze kuielezea Pi. La sivyo utakuwa unadanganya watu tu, utakuwa unawapeleka watu chaka. Pi haichukuliwi katika hali ya cryptocurrencies zingine. Pi is quite different. Ndio maana ukiangalia tu ilivyosukwa na misuko yake ilivyo, it's quite different from other currencies. Hizo cryptocurrencies zingine zote ziko tofauti na Pi. Sasa unawezaje kuielezea Pi huku unalifaa Bitcoin? Unawezaje kuelezea Pi huku unalifaa Solana? Unawezaje kuelezea Pi huku unalifaa XRP? How can you explain Pi while referring other cryptocurrencies? It's quite different. It's quite impossible. Yenyewe iko tofauti na hizo coin zingine zote. So kama unataka kuielezea Pi, chutama kwa Kokkalis. Jaribu kumsoma na utabiri anataka nini. Jaribu kuingia ndani kabisa nafsi yake, msome huyo mtu. Kwanza ni tajiri, shika hiyo. Kwa kazi tu ya Pi ya miaka yote 6 hii, unafikia amepata utajiri kwa kiasi gani? Maana yake ametajirika huyo mtu. Mauzo yake tu mengi alivyo hapo kupitia Pi Network tu hapo ni makubwa sana. Uelewe kitu gani? Kwa wataalamu wa biashara wanajua hapo. Hapo tu ametengeneza hela za kutosha tu. Hizo KYC tu zenyewe ametengeneza fedha. Mpaka tukufundishe na hilo. Lakini hayo matangazo tu ni fedha katengeneza. Kuna mambo mengi sana kapata pale kupitia Pi Network hiyo hiyo. Kwa sababu hiyo, kama nataka kuielezea Pi, jiulize sasa, kwa nini ina application tofauti tofauti tofauti? Na utuambie cryptocurrency nyingine ambayo ina application tofauti tofauti ndio uweze kuielezea Pi. Sasa mtu unaelezea Pi huku unarifaa Bitcoin, Unarifaa Solana. Solana kweli imesuka, Solana na Bitcoin au na BNB na zote zimesukwa kulingana na Pi kweli unavyoiona. Pi iko quite different. So unapoielezea Pi, rudi chutama kwa Kokkalis, jifunze kwake na ukubaliane naye kwanza. Yaani ukubaliane naye halafu ndio uanze kumfuata, umfollow na kwenye Twitter, ufollow na kwenye nini. Alafu baada ya hapo sasa uanze sasa kujifunza, na ukishajifunza sasa uanze kuielezea, unamfuata yeye anavyosema. Ukianza kuelezea vya kwako unaingia chaka, hata unaingiza watu chaka. Yule jamaa ana vitu vyake kichwani ameweka mwenyewe, anajua mwenyewe anachokifanya pale. Ukiangalia ni mataifa mengi yako pale. So kwa mtu mjanja unatakiwa kuchangamka kuimiliki Pi kwa kiburi na nguvu na kulazimisha na kuforce, hata kama wana au mentauchwala na kutoa, usikubali. Mentauchwala wenyewe wana Pi nyingi. Mimi nao mamenta wengi tu ni marafiki zangu, tumesota nao miaka. Kwa hiyo wana Pi nyingi tu, tena wana Pi nyingi kweli. Si nikwambieje tu. Wamenunua Pi kweli, wamenunua Pi nyingi, wananunua taratibu nyingi. Wewe unadanganywa danganywa tu. Unaambiwa unakuombea Pi si kitu, si lolote, si chochote. Wewe unatishwa kwa sababu unaiona hapa inashuka shuka na kupanda. Subiri uone. Siku ukikumbuka utakuta shuka. Unapokumbuka shuka kumekucha.
So hakikisha kwamba unaimiliki Pi, chimba Pi, nunua Pi, uwe nazo Pi, acha maneno, fanya vitendo zaidi. Lakini kama una mtu ambaye anaifahamu Pi, anajua kununua na nini, unaweza ukamtumia huyo ukanunua Pi nyingi. Umfate mtu karibu, mfate kabisa. Acha kutulia tu. Unafikiri utajiri haijawahi kuwa kitu rahisi, my brother, my sisters. Let's take action. Let's take action and fight our common enemy which is called poverty. Mshinde umasikini. Shinda adui umasikini kwa kiburi na ujuaji mwingi wa kuwa na miliki Pi kwa wingi. Ndio ujanja huo. Na watu wa Ulaya hawasumbuki sana na kuuza Pi zao. Wewe unauzauza tu. So tuamke kutoka usingizi. Muda umefika sana na kumepambazuka sana. Tusubiri tangazo la tarehe 14, tulisubiri litasema la ecosystem litasema nini, lakini mambo ni makubwa na mambo yako moto. People of God, let's unite and continue and proceed. Chimba Pi. Sasa mtu ameacha kuchimba Pi, muhimize, mwambie chimba Pi. Chimba Pi kikamilifu. Acha kuwa mtu wa kukatika katika, unaona uchimbi bala nini, acha kulingalinga na kudengua basi. Unadengua kwa ajili ya nani? Maisha yako nakusubiri mwenyewe. Utakuwa mtu niliachaga masimulizi yale yale, hujifunzi kwa wengine. Kwenye Bitcoin ulikuwaga hivyo hivyo. Waliachaga, umeshaambiwa. Kwenye coin zingine zote zimekuja hivyo hivyo, waliachaga. Sasa wewe nawe jifunze sasa, wewe usiache. Komana Pi, hutabaki kama ulivyo. Komana Pi, utavaa vizuri. Komana Pi, nakwambia utatoa sadaka kanisani za kutosha. Komana Pi, utapendeza na uso wako utameremeta na kung'aa, maana hakuna kitu ambacho utakosa. Komana Pi, utaendesha gari zuri. Komana Pi, utavaa viatu vya kufaa vizuri vya gharama. Komana Pi, mwanadada, makucha yako yatabaki hivyo hivyo. Komana Pi, change your life. It's my intention not to drop the mic. It's a genius man, genius man. The missile is super hypersonic. Usiyemtaka kaja. Pi huyu hapo ndio nayemsema. I love you all. Let's render our effort. Tutoe juhudi zetu kufanya kila tunachohitajika kufanya ndani ya ulimwengu wa Pi. Hakikisha unamiliki Pi kwa wingi. Huo ndio ujanja. Mjanja ni mtu ambaye ataimiliki Pi kwa wingi sana. Huyo ndio mjanja. Hata kama ukuchimba wewe, nunua Pi, alafu fungua akaunti ya kwanza kuchimba. Kuna wengine wako humu kwenye group unakuta hata hajachimba Pi. So change your life. Hakikisha kwamba unazimiliki. Wewe kuwa nazo tu, utaniambia tu. Huyo tu ambaye amenunua, kuna wakati imekaa muda mrefu kwenye 0.5, kwenye senti 50 pale, imekaa muda mrefu kwenye senti 50 dola 0.5 imekaa muda mrefu sana pale. Sasa kwa mtu ambaye amenunua tu kwenye 0.5, amenunua kwa mfano za buku za dola 1000, sasa hivi imeenda 0.9 hapo, ina maana tayari imetengeneza fedha. Cheza na mahesabu pia. Unaona? Yule tu aliyenunua hapo alinunua za dola 1000, sasa hivi imeingia 0.9. Aliponunua kwenye 0.5 pale, imekaa kwenye senti 50 muda mrefu, dola senti 50 imekaa muda mrefu, yaani 0.53, 0.51 ngapi, 0.537, 0.56, imekaa kwenye senti 50, 50 na kitu hapo hapo muda mrefu. Sasa kama ilikuwa na dola senti 50 muda mrefu imekaa hapo, kama mtu aliyeichukua kwa dola 2000, manake sasa mtaji wake ameelekea kudouble kwenda kwenye dola 4000, milioni 10 tayari. Huo ndio ujanja wa kuimiliki Pi mapema. Sasa hivi tunasema hivyo, kuna mwingine tena anaichukua kwenye hapa hapa kwenye bei ilipofika hapo hapa anaichukua. Sasa mtu kama anaichukua kwenye 0.9 hapo, inakuja kwenda baadaye inakwenda inauzwa dola 4 au dola 3, maanake naye itadouble hela yake. Shika hiyo, Nachia mic baadaye. Changamka we mjanja. I'm dropping the mic. Ingije.